Kuhitaji.
Kwa tuweke zero kwa Chama kuhamia Dar es Salaam Young Africa mpaka sasa hivi.
Yeah, ni ngumu sana, ni ngumu sana
Mi nita sawa, hichi kinachoendelea hapa ndani niseme. Haya, sasa mi nitakuja kuamini pale ambapo yeye taarifa imetoka kwamba yes, ameondoka Young Africans, lakini kwa sasa hivi mi hiyo possibility siwezi nikaitoa moja kwa moja kwamba mchezaji huyu anaweza akaitimukia ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, na sikumbuki ni lini vilabu hivi viwili vilikaa chini
kufanya
Vikafanya biashara
vikafanya negotiation alafu vikafanya biashara, mazungumzo kwa ajili ya kumhitaji mchezaji kwamba sasa hivi labda Young Africans tunamhitaji mchezaji kutoka ndani ya kikosi cha Young Africans,
biashara. Yeah.
cha Simba.
cha Simba Sport Club, na Simba nao wakahitaji mchezaji kutoka ndani ya kikosi cha Young Africans. Ni ngumu, sikumbuki ni lini kwa miaka hivi karibuni kuanzia 2010 kuja mpaka sasa hivi itakuwa ni ngumu. Wachezaji wengi ambao wamekuwa wakiwasajili ni mchezaji ambaye ni huru, yani ni free agent. Kwa hiyo wao wanamchukua bure kabisa. Ukiangalia kwa Bernard Morrison msimu uliopita alikuwa free.
Morrison alikuwa anachezesha danadana.
Lakini si Danadana imekuja kumwangukia sasa hivi.
Mtazame mtu kama Jonas Gerard Mkude, watazame baadhi ya wachezaji kina Nyonzima, wachezaji wengi unakuwa mikataba yao imemalizika.
Wakina Nyonzima.
Hata ukiangalia mtu kama Beno Kakolanya huyu mwenyewe unakuta mkataba wake umeshamalizika, ndipo ambapo anakwenda kwenye hivi vilabu vile.
Sawa.
Sio negotiation au sio transfer inafanyika kwa ajili ya kumtoa mchezaji sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine.
Sawa, wakati ukizungumza hivyo, jana tayari Jonas Mkude ametambulishwa rasmi ndani ya Dar es Salaam Young African. Na yapi maoni yenu kwa kile ambacho amekuwa akifanya kwenda Msimbazi kwa muda ambao amekuwa Simba, lakini baadaye ametua Dar es Salaam kwa wanaitwa, tuweze kusema kwa mahasimu wenzao.
Mahasimu. Kwa Jonas Mkude ni mchezaji mzuri ambaye kwenye soka la Tanzania amekuwa na kiwango bora kwa misimu tofauti tofauti hapo nyuma. Unazungumzia mchezaji ambaye amedumu kwenye klabu almost miaka 12. Ukiangalia unaweza kusema kama ni mchezaji pekee ambaye amekuwa katika klabu ya Simba kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa na impact yenye kuleta matokeo chanya, impact ambayo ilikuwa inawaridhisha viongozi pamoja na mashabiki na wanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini tofauti na changamoto alikuja kuipata Jonas Gerard Mkude kwenye misimu almost mitatu hadi miwili ya huku mwishoni ni kudeliver kile kitu ambacho anakutana na walimu tofauti tofauti wapya ambao atawashawishi katika kiwanja cha mazoezi kwamba ana uwezo wa kupambania namba na kurejea kufanya vizuri katika kikosi. Lakini mwisho wa siku unakuja kuona kwamba wakati nyinyi mnasema cha nini, wenzenu wanasema watakipata lini.
Tutakipata lini?
Yes, sasa hiyo ndio imekuja kuwa vice versa.
Yes.
Lakini mimi naweza nikasema kwamba haukuwa msimu mzuri, almost misimu miwili nyuma mizuri kwa Jonas Gerard Mkude. Either kwa kocha ambacho alichokuwa anakihitaji kutoka kwake alikuwa akioni. Sasa huenda wakati mwingine mpira unakuwa na vitu vya kikatili. Lakini ukienda upande wa pili ukadeliver kile kitu ambacho ni sahihi.
Na taarifa ambayo naiona kwenye mitandao ya kijamii inasema kwamba baada ya Gamondi kutua hapa nchini, Jonas Gerard Mkude anahusishwa kuvaa jezi ya Feisal Abdalla.
Yani hiyo ndio iwe jezi namba 6 ambayo watu wako wanaisubiria. I don't think so, lakini tusubirie kitu gani ambacho kita almost yani itakuwa official, maana tarehe 15 ndo ligi inaanza, tutajua nani anavaa almost tarehe 22.
Yes. Kwa sababu taarifa inasema klabu ya Yanga imemtangaza rasmi kumsajili kiungo mkabaji mzawa Jonas Mkude kama mchezaji huru baada ya kumaliza mkataba wake na Simba alikoishi kwa takriban miaka 13 na wekundu hao. Simba wamemtangaza watamuaga katika gwaride kwenye uwanja Mkapa siku ya Simba Day, lakini amewang'ong'a.
Amekataa, yeah.
Hadi sasa wamemtambulisha Gift na Mkude, wakati wote wanaweza kumtambulisha winga mkongomani Max Nzengeli. Lakini kwa nini amekataa Mkude?
Yeah, nahisi amekataa. Kwa maoni yangu mimi au kwa mtazamo wangu mimi naweza nikaona kwamba Kwanza hawa ni mahasimu, hawezi kitu kama hicho kitokea.
Na tayari ameshasaini mkataba kwingine.
Na amesha saini mkataba kule, mkataba wa mwaka mmoja. Tukumbuke pia hata kabla mimi kitu cha kwanza kilichoniaminisha kwamba Jonas Gerald Mkude ni lazima kwa wananchi ni kile kitendo cha yeye kufuta picha zote katika Insta page yake, Instagram page yake akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Hicho kitu ndio kiliniaminisha kwamba kila jamaa ameenda.
Jamaa ameenda.
Yes, kwa hiyo mwisho wa siku ukishaona kwamba yani kitendo hata kabla kijakusainisha, kwanza tunaomba ufanye kitu hiki, ufute picha zote ukiwa katika klabu hiyo. Hasa unakuja kuona kwamba kama tu kitendo cha kufuta picha umeweza kufanya hivyo.
Kama amediriki kufuta kumbukumbu yake.
Yes, umeweza kufuta hizi picha. Aha, na sisi tukakupa heshima ya kustafisha jezi yako zitumike na mtu mwingine. Sasa itakuwaje tena? Yani haiwezi kuleta mantiki na uongozi kwa ujumla hawezi wakakubali kitu kiweze kutokea. Kwa hiyo mwisho wa siku mchezaji mwenyewe hata yeye nimepita kwenye tweet yake, kwenye Twitter page yake kuna alichokiandika, amesema kwamba kwa heshima niliyopewa na wananchi na klabu ya Dar es Salaam Young Africans na uongozi kwa ujumla inanitosha. Kwa hiyo sihitaji kwenda kuheshimishwa ama kuagwa siku ya Simba Day. Kwa hiki ambacho nimekipata hapa kinanitosha. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe ameridhia kwamba thamani na mapokeo aliyoyaona kwa mashabiki wa Yanga inatosha kwa hapo yeye alipofikia. Kwa hiyo kwa Simba I think kuna bifu fulani tayari ambalo hajajenga bifu kubwa sana vile, lakini kuna namna ambavyo katika ile positive way mashabiki walivyokuwa wanamuongelea na pamoja na baadhi na wanachama kwa ujumla, hasa itakuwa ni tofauti. Kitendo tu cha yeye kwanza kufuta picha, it means umeshashusha mapenzi na baadhi ya watu. Kwa hiyo mwisho wa siku ni timu, hizi timu zetu almost zinaongozwa na pressure mashabiki, zinaongozwa na hisia za mashabiki sana. Kwa hiyo
Mbona Banda alifuta?
na banda
Banda si alifuta?
ya, kwa hiyo mwisho wa siku unakuja kuona kwamba ni pressure mashabiki ambayo inaweza kupelekea licha pressure ya mashabiki pia na uongozi namna ambavyo inakutaka wewe ufanye ili mradi muweze kuendana sawa. Ila yote kwa yote Jonas Mkude katika hiyo klabu aliyoenda, klabu ya Dar es Salaam Young Africans, anatakiwa kwanza uongozi uanze kumtreat in terms of psychological kutokana na maneno ambayo yamekuwa yakiongelewa kwamba aweza akaperform. Kwa sasa ni jukumu sasa la uongozi kutafuta mwanasaikolojia ambaye atakuja kumweka sawa in terms of psychological na kumwambia kwamba kumrejesha katika hali yake ya utimamu zaidi, na yeye kutambua kwamba hapa nilipo sasa hivi natakiwa nianze kuandika rekodi mpya. Rekodi ambayo niliandika nikiwa na wekundu wa Msimbazi Simba tayari ni history, ishapita. Kwa sasa ni wakati wangu mimi wa kujua kwamba sasa hivi nataka nitengeneze rekodi mpya, nataka nifanye kazi kuliko jana. Sasa hivi amejiunga na timu mpya, timu ambayo anaenda kupata ushindani kweli kweli. Unazungumzia pale kati una Khalid Aucho, unazungumzia una Sure Boy, una Zawadi Mauya pamoja naye almost watu wanne. Chini yake hapo hapo unamkuta mtu kama Yannick Bangala, at the same time una Khalid Aucho, almost watu sita katika eneo la katikati. Kwa hiyo ni wimbi kubwa ambapo almost utahitaji kuchezesha watu watatu hadi wawili. Kwa hiyo ni yeye sasa kujua sasa kwanza hadi kukubali kusaini huo mkataba, it means kwamba anajua kabisa eneo analocheza kuna mtu A B C D E F. Kwa na mimi nikiongezeka tutakuwa almost watu sita au saba. Kwa hiyo yani kitendo tu cha yeye kusaini kwamba ana uwezo wa kwenda kucompete nao na ana uwezo wa kwenda kupata namba. Sasa ni jukumu sasa la yeye kujiandaa kisaikolojia na kujua kwamba ninaenda kutoa na uwezo wa kumshawishi kocha mpya ambaye nitaenda kuungana naye kufanya naye kazi. Kwa hiyo sasa kisaikolojia I think wanabidi wamuandae vizuri kutokana na maneno yanayosemwa, hasa na yeye awe tayari, awe na utayari wa upambanaji, awe tayari kusema kwamba nataka kuandika historia mpya, nataka kufanya kitu kipya nikiwa katika sehemu ya pili. Akifanya hivyo so far ana kiwango kizuri sana, sio kwamba umri umeenda, ana uwezo wa kumiliki mpira na adui ukashindwa kupola kiurahisi, ndio maana anaitwa nungunungu. Kwa hiyo Mkude ni mzuri, ni jinsi gani sasa atakavyomshawishi mwalimu katika kiwanja cha mazoezi na namna ambavyo ataperform kwa ujumla kwa msimu utakavyoanza na kitu gani cha ziada ambacho atakuwa nacho tofauti na wale ambao wapo katika eneo ambalo analichezea.
Ya, yani Dennis kwenye umeelezea huko kote, lakini yeye ambacho atakuwa yani amekataa heshima ambayo klabu ilikuwa impe, lakini hata angeenda wapi, siamini kama kuna shabiki wa Simba Ambaye anachukizwa na Jonas Gerard Mkude.
Yeah.
Yaani yoyote yule ambaye anakuwa ni shabiki wa Simba ambaye na anaujua football vizuri, achana na yule shabiki ambaye yaani kuna kutokuwa na mapenzi ya mpira. Kuna mtu ameanza kuipenda klabu kuliko kuupenda mpira. Yaani anaona kile ambacho mchezaji anachokifanya kwenda upande wa pili ni kama dhulma. Yaani ni kama kitu ambacho hakihitajiki kwa upande wake. Lakini ukimtazama Jonas Gerard Mkude ni changamoto mpya ameenda kuitafuta nje ya klabu ya Simba. Na mimi naamini kabisa hata ulegendari atakuwa nao ni wa Simba tu. Huku kwingine inaweza ikawa ni maslahi tu ameyafuata na maisha na akafanya kazi yao jinsi inapopaswa, lakini bado inaweza ukashangaa ukakuta damu yake, mapenzi yake yako kwenye upande wa pili wa klabu ya Simba.
Yeah, yeah. Meshaki, naweza nikakuuliza swali. Sawa, ni kitendo cha yeye kufuta picha zote, si ndio? Na kitendo cha leo, maana hiyo tweet ni ya leo, kuandika kwamba kwa heshima na mapokezi aliyopewa na upande wa pili, hana haja na Yanga, na Yanga hana haja ya kupewa heshima siku ya Simba Day.
Sio upande wa pili na Yanga.
Hiyo tafsiri hiyo.
Unajua imekuja hivyo kwa sababu gani? Tunajua upinzani uliopo wa hivi vilabu viwili vya hapa nchini Tanzania, Simba na Yanga. Shabiki anapomtazama Jonas Gerard Mkude ametoka kwenye timu yao alafu ameenda kwenye shughuli ya upande wa pili ambayo wana
Wana wivu mashabiki.
sasa shabiki hawezi akawa na imani kwa 100%. Mwenyewe anaweza akasimamia katika msimamo huo kwamba mimi huku nilipokuja ndipo ambapo nimepewa mapongezi na wamenipa thamani yangu ambayo nilikuwa nahitaji. Kwa ajili tu ya kuweka tension na mashabiki kuona wa upande wa pili wa Young Africans kujua kweli yes, huyu tupo naye kwa 100% kwenye klabu yetu. Na
Hapo kwenye kusema kwamba anatengeneza tension kwa mashabiki, lakini wakati anamaliza msimu na viongozi walikuwa wanajua kabisa hawamuongezei mkataba, kwa nini hawakumpa ile heshima katika michezo ya mwisho, lakini pia kumwaga hata kama ni tunasubiri siku ya gwaride, lakini tuonyeshe appreciation toka mapema.
heshima yake labda waliona kwamba yes, tulimtangaza kwenye Simba Day, tumwage kwenye Simba Day.
Ni sawa.
Hii hapo mimi na sababu wengi hata viongozi sidhani kama walifikia kwamba kwa kiwango kile ambacho walikuwa nacho msimu uliopita anaweza akasajiliwa na upande wa pili. Kwa hiyo wao
Lakini huyu ni top midfielder kwenye nchi yetu ya Tanzania.
yes, lakini current performance